E bwana, taharuki iliyozuka kwa siku ya jana juu ya klabu ya Simba, nini kinachoendelea kwenye klabu ya Simba ni juu ya mwenyekiti wao upande wa wanachama Bwana Murtaza Mangungu alichoongea wakati anahojiwa na channel moja ya redio juu ya masuala ya usajili na kudai kwamba yeye ndo atahusika kwenye usajili. Kwa hiyo pesa za usajili zote atachangiana yeye pamoja na wanachama. Je, inaonekana mwekezaji Mo upande wa wanachama unajaribu kumtupa nje au inakuwaje? Kunakuwa kama kuna sitofahamu juu ya kauli ya upande wa Mo juu ya kauli inayotoka kwa Murtaza Mangungu. Sasa nini kinachoendelea kwenye klabu ya Simba na wakati huu wa dirisha la usajili? Je, kuelekea msimu ujao tutaona Simba wakiwa imara kweli kwa haya makando kando yanayotokea? Ni sahihi kwa hichi kinachoendelea kwenye klabu kama Simba kujiandaa na msimu ujao pamoja na msimu uliopita kumalizika wakiwa katika hali mbovu sana? Tunasoma komenti yako hapa chini, mafikirio yako juu ya sakata linaloendelea kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Sasa na tunakumbuka wakati huo huo jana tena alisikika Murtaza Mangungu akiongelea swala la Trageni kwamba kumteua Mo kuwa mwenyekiti, na yeye alilipinga vikali Murtaza Mangungu na kusema bwana, hilo swala haliwezekani kwa sababu haiwezekani mwenyekiti akajiuzuru wa bodi alafu ye mwenyewe aanze tena kumchagua mwenyekiti mwingine, yani wakuja kureplace nafasi yake, na kwa sio sawa na wala katiba haisemi hivyo. Kwa hiyo itabidi wajumbe wakae wapige kura, kama atapita Mo sawa, kama atapita mwingine atakayekuwa anashindana naye kwa wakati huo sawa. Kwa hiyo kwa kauli ya Try Again inaonekana kuna mambo yanaendelea kwenye klabu ya Simba. Ngoja tuone mwisho wa hili zoezi litafika wapi, mwisho wa hili sakata litaisha wapi. Wakati huo huo mambo haya yakiendelea, bado klabu ya Simba inaendelea kupambana juu ya masuala yao ya usajili. Maanake kamati ya usajili yenyewe inaendelea kufanya kazi kivyake, kuachana na mambo mengine yanayoendelea, ila kamati ya usajili inaendelea kufanya kazi kivyake kwa sababu ya kujiandaa kuelekea msimu ujao ili kuepuka lawama juu ya mashabiki na mambo yanayoendelea kwa sasa hivi kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa taarifa zilizotufikia hivi sasa ni kwamba kwa muda wowote kuanzia sasa klabu ya Simba itakamilisha usajili wa winga raia wa Zambia anayechezea klabu ya Power Dynamo. Wote nahisi tunamjua, anaitwa Nata. Kuna mechi ya Simba dhidi ya Power Dynamo kufuzu kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa tulimuona, anaitwa Joshua Mutale. Joshua Mutale huyu ni winga mwenye umri wa miaka 22 na mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia. Msimu uliopita winga huyu kwenye kikosi cha Power Dynamo katika ligi kuu alifanikiwa kupata magoli 8, kushinda magoli 8 kwa msimu mzima kwenye ligi kuu tu. Sasa viongozi wa Simba inasemekana wapo kule kwa ajili ya kukamilisha maongezi baina yao na huyo mchezaji. Mambo kama akienda sawa, tunategemea kumuona Msimbazi katika msimu unaokuja. Joshua Mutale, je, ni mtu sahihi katika klabu ya Simba? Atakuja kuwasaidia? Una maoni gani ndugu msikilizaji? Klabu ya Simba ilisemekana mwanzoni, na kwa taarifa ambazo tunazo sisi ni wako kwenye maongezi na kocha ambaye aliyepitaga klabu ya Mamelodi. Sasa inasemekana sasa huyo kocha kuna mapendekezo ambayo kashaanza kuyapeleka kwenye klabu ya Simba. Mojawapo ni kumtaka beki wakati anayechezea kwenye klabu ya Mamelodi, ila beki huyu hana nafasi sana kwenye klabu ya Mamelodi. Kwa hiyo yeye anamhitaji aende naye kwenye klabu ya Simba. Beki huyu somo nyingine ni anaitwa Brian Onyango. Brian Onyango ni beki wa klabu ya Mamelodi na timu ya taifa ya Kenya mwenye umri wa miaka 29. Mchezaji huyu amekuwa na ufinyu kucheza kwenye kikosi cha Mamelodi, na inaonekana kwa maongezi yao yanapoendelea wakikubaliana kwenye masuala ya mishahara ya nini, ni yeye atalizia tu kuja kucheza kwenye klabu ya Simba. Maanake maongezi yao inasemekana na ukaribu wa kocha anayekuja Simba na yeye uko vizuri, na kocha anatumia kama daraja hilo kumpeleka yeye na kumpenyeza kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo ni wao sasa viongozi wa Simba kama watashindwa, kama watawezana, msimu ujao naye tunategemea kumuona huyo atasaidiana na baadhi ya mabeki wakati ambao wameshatangulia Simba, akiwepo Lameck Lawi kutoka Coastal Union. Vivyo hivyo, taarifa nyingine ni kwamba klabu ya Simba iko kwenye mazungumzo na pacha wa Aziz Ki. Je, unamjua pacha wa Aziz Ki huyo ni mchezaji gani? Haya, tusikilize hapa Bongo5. Haya, inaripotiwa kwamba klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo na beki wa kushoto wa timu ya taifa ya Burkina Faso na klabu ya FC Lupopo ya nchini DR Congo, Valentin Nouma.
Mwenye umri wa miaka 24 kwa ajili ya kupata huduma yake kuelekea msimu ujao. Ikumbukwe Valentin Nouma alikuwepo kwenye kikosi cha Burkina Faso kilichoenda kushiriki AFCON akiwa ni moja mabeki imara sana. Simba imejipanga kujiimarisha sana kuelekea msimu ujao na ikiamini kwamba huyu ni beki sahihi sana kuja kumpa challenge Shabalala. Wanaamini hivyo, manake kwa muda mrefu beki wao Mohamed Hussein Shabalala amekosa kupata changamoto. Sasa wanaamini kwamba Valentin Nouma ndo mtu sahihi wa kuja kumuonyesha changamoto beki wao Shabalala. Kwa hiyo kwa kiwango cha Valentin Nouma alichokionyesha kwenye AFCON na alichokionyesha kwa klabu yake ya Saint Lupopo, maanake mimi ni mfuatiliaji sana wa ligi ya Kongo, naifuatiliaga baadhi ya mechi kwa kustream live YouTube. Sasa huyu Kitasa mimi na uhakika atakuja kuwasaidia sana Simba, ukiacha yale masuala ya mazingira na masuala mambo ya nje ya uwanja, akija na fomu yake ile ile, Shabalala tutamuona akikaa benchi. Ni beki wa boli, beki anayependa kushambulia, beki anayechekecha hadi ndani, sio mpenzi sana wa cross, yeye ni beki anayependa kuingia na kama mnavyomuona Kouassi Otola yao ndo misili ya huyu Valentin Nouma. Valentin Nouma alikuwa pamoja na Stephane Aziz Ki kwenye michuano ya AFCON, wakiwa sambamba kwenye kikosi kimoja cha Burkina Faso. Kwa hiyo huyu ni pacha Aziz Ki na ni marafiki sana na Stephane Aziz Ki. Hata muda mwingi walipokuwa AFCON, picha nyingi za Aziz Ki unakuta yuko karibu na huyo Valentin Nouma. Mpenzi mtazamaji, naomba uendelee kusikiliza Bongo5, tembelea peji zetu kwa taarifa mbalimbali.